Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko na mama la mama, Mama Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Mama yake Diamond Platnumz bana amempongeza BILLNASS ambaye ni bwana harusi mpya bana. BILLNASS na NANDY ameandika kupitia ukurasa wake alipoposti video ya wawili hao ambao jana bana walikuwa na jambo lao ambao ilikuwa ni siku ya ndoa kuwa rasmi, yani NANDY na BILLNASS kuwa mwili mmoja, ilikuwa ni siku ya jana. Lakini Mama Dangote siku ya leo bana, japo siku ya jana hakuhudhuria kwenye shughuli hiyo, lakini ametoa pongezi zake kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ya kwamba, tuende tukanukuu kupitia ukurasa wa Mama Dangote, mama la mama. Ameandika ya kwamba hongera sana Mr and Mrs William. Hongera sana Mr and Mrs William. Niwatakie maisha mema ya baraka kwenye ndoa yenu wanangu. Unaona bana, Mungu awalinde na kuwasimamia. Kwako BILLNASS. Kwako BILLNASS. Huu sasa ni ujumbe wa BILLNASS na sio NANDY. Ameanza kwa kuwashukuru wote, lakini ujumbe muhimu kabisa ni huu hapa ambao amesema kwako BILLNASS. Alianza kwa kusema kwamba ili kulinda na kutunza ndoa yako inakubidi wewe ndo uwe wa kwanza kusema samahani hata kama yeye ndo kakukosea. Da, wadau, mnasemaje kwenye hilo? BILLNASS, wanaume nitakiwa awe mtu wa kwanza kuomba msamaha hata kama yeye ndo amekosewa bana. Akaendelea kwa kusema kwamba ni rahisi sana kwa mwanaume kulinda ndoa yake kuliko mwanamke, kwani wanaume ndo wenye makosa asilimia 80. Makosa ni asilimia 100, lakini wanaume wanakosea kwa asilimia 80. Kwa hiyo asilimia 20 ndo ya wanawake. Kweli jamani? Hayo ni ya kweli Mama Dangote anayoyazungumza. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba kuwa wa kwanza kuomba radhi, kuwa wa kwanza kutaka mazungumzo kila unapokosea. Kuwa wa kwanza kuomba radhi, kuwa wa kwanza kutaka mazungumzo kila unapokosea. Je, akikukosea yeye? Lakini akaendelea kwa kusema kwamba la mwisho, hili sasa la mwisho kwa BILLNASS, Billy Nenga. Ni kwamba aliandika kwamba usikubali kulala na ugomvi wa mchana, kwani kesho mtaamka nao tena. BILLNASS, Billy Nenga, Pisi ya mchizi, usikubali kulala na ugomvi wa mchana, kwani kesho mtaamka nao. Kisha akawatagi BILLNASS na NANDY bana, kisha akaweka emoji za makopakopa ya kutosha sana. Lakini moja ya komenti ambazo watu walikuwa wanaanza kukomenti, alikuwa komenti ya kwanza kabisa ni ya NANDY. NANDY alikuja akasema asante mama, kisha akaweka emoji za shukrani na emoji ya makopa kopa. Lakini Billy Nenga, BILLNASS bana akaandika ujumbe ambao unasema kwamba asante sana mama yangu, akaweka emoji ya kushukuru. Ujumbe mzuri nimeupokea na naahidi sitakuangusha, bado ninapokea darasa la Uncle Shamte. Asante sana mama yangu. Ujumbe mzuri nimeupokea na naahidi sitakuangusha, bado ninapokea darasa la Uncle Shamte bana. Uncle Shamte bana, darasa lako hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja bosi Mama Dangote, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mama akasema jamani, akaweka emoji za makopakopa. Mama Dangote tujenge sanamu lako pale Tanzanite. Mama Dangote bana, wanaomba wajenge sanamu lako bana pale Tanzanite kwa ujumbe wako mzuri ambao umeshauri watu wengi, sio kwa BILLNASS tu lakini ni kwa wanandoa karibia wote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anashangaa Mama Dangote. Nasaha za Mama Dangote zitawasaidia wakizingatia ndugu zetu hawa. Mungu awabariki, akubariki Mama Dangote. Nasaha za Mama Dangote zitawasaidia wakizizingatia ndugu zetu hawa. Mungu akubariki Mama Dangote. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usikubali kulala na ugomvi wa mchana. Mstari wa mwisho kabisa wa Mama Dangote amekuja na kuchukua mstari huo na kuweka komenti yake safi kabisa ambayo inasema asikubali, usikubali hata wewe mwanafamilia wa Wasafi Online na mdau wangu mkubwa, usikubali kulala na ugomvi wa mchana kwani mtaamka nao. Usikubali bana. Lakini huyu hapa alikuja, hilo la mwisho mimi mwenyewe napenda kulizingatia sana. Hilo la mwisho yeye mwenyewe anapenda kulizingatia sana, ambalo usikubali kulala na ugomvi wa mchana. Lakini huyu hapa alikuja Saidi, mama ushauri unatugusa wengi sana. Mama ushauri unatugusa wengi sana, sio William tu, ubarikiwe sana. Mama ushauri huo bana unatugusa watu wengi sana. Sio William tu ambaye ni BILLNASS Billy Nenga, mtoto wa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba una akili sana mama Chibu, una akili sana mama Chibu. Una akili sana mama Chibu. Lakini huyu hapa mama Dangote anafurahi sana vijana wanapofunga pingu za maisha. Nakumbuka hata kwa Lulu Mikaeli bana. Mama Dangote bana anafurahi sana vijana wanapofunga pingu za maisha, wanapofunga ndoa. Anakumbuka hata kwa mama, anakumbuka hata kwa Lulu alifurahi. Lakini huyu hapa, tutolee ujinga wako hapa, anafurahi nini wakati kila siku anagombana na wakwe zake? Kila Diamond atakayempenda yeye analeta chokochoko zake, anafurahi kwa watu wengine, ila kwa Diamond hana furaha kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hiyo ni kweli, mama huyu ni mnafiki sana. Mama huyu ni mnafiki sana, atafurahije kwa BILLNASS wakati Zuchu anampondea kila siku? Jamani, huyu hapa alikuja akasema jamani, sisi tunaongelea swala la BILLNASS na sio la Diamond, mtupishe kidogo, sio wakati wake huo. Lakini huyu hapa, neno la hekima kutoka kwa mama jamani. Da, hilo ni neno la hekima kutoka kwa mama jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema napenda sana maneno yako mazuri yenye busara na yenye ya kueleweka sana. Barikiwa sana mama Dangote, anapenda sana maneno yako mazuri yenye busara na yanaeleweka sana. Barikiwa sana mama la mama, mama Dangote bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema asante sana mama kama mama. Asante sana mama kama mama. Nani kama mama? Hakuna kama mama. Lakini huyu hapa alikuja akaendelea kwa kusema kwamba mashallah, maneno mazuri sana jamani. Mashallah, maneno mazuri sana jamani. Lakini huyu hapa jamani, hakika mama ana maneno ya busara hivi, sikuwahi kutambua hata siku moja kama anaweza kuwa na ushauri mzuri kama huu. Ng'ombe hazeeki maini bana. Lakini huyu hapa aliweka emoji za makopa kopa ya kutosha na fire za kutosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema maneno mazito hayo jamani, napenda mzingatie maneno mazito kabisa hayo jamani. Napenda mzingatie. Lakini mama Dangote naye vipi? Mama Dangote naye vipi? Si unaona ashakuwa malaya, tunaomba mama aoe na yeye. Mama Dangote naye vipi? Si unaona ameshakuwa malaya, tunaomba naye aoe bana. Lakini maneno matamu mno. Lakini huyu hapa, sawa mama, lakini mbona haukuenda jamani, kipenzi mama wa taifa? Sawa mama, mbona haukuenda jamani, kipenzi mama wa taifa? Maneno mazito. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, umewauzi sana maharusi kwa unawapa ushauri wakati kwenye tukio lao hukutokea. Lakini huyu hapa alikuja akasema itoshe kusema tumeyapokea kwa mikono miwili. Itoshe kusema tumeyapokea kwa mikono miwili. Lakini huyu hapa maneno mazito, kisha akaweka emoji za makopakopa. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Wasafi Online, naomba uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Lakini kama hujajiunga kwenye familia yetu ya Wasafi Online, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, Utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.